Siku moja baada ya ofisi ya Mufti visiwani Zanzibar kutoa kauli juu ya kutaka mashehe wa Uamsho kuhukumiwa au busara itumike ili wafurahie amani na mshikamano wa Zanzibar, wananchi hasa Waislamu wamepokea kwa mtazamo tofauti kauli hiyo. Wakizungumza na mtandao huu, baadhi ya waumini wa Kiislamu wamepongeza uthubutu uliofanywa na Katibu wa Mufti Zanzibar na kusisitiza kuwa itasaidia kwa njia moja ama nyingine. Abdallah Juma kutoka msikiti wa Takwa jijini Dar es Salaam alionyesha kusikitishwa kwake na kitendo cha mashehe kukaa muda mrefu gerezani na kusema kufuatia matamko yanayotolewa na viongozi wakuu wa kidini huenda kuna mwanga unaanza kuonekana. Alisema kwa miaka mingi ofisi hizo ambazo zinawatumikia Waislamu zilionekana kukaa kimya kama hawaoni kinachofanyika, na watu pekee ambao walionekana mstari wa mbele kupambania haki za masheikh hao ni Sheikh Issa Ponda na mbunge wa Konde aliyetangulia mbele za haki. Hata hivyo, amewaomba viongozi hao kuendelea kupaza sauti kila wanapopata fursa ili wenye maamuzi wafahamu kuwa suala hilo ni kero sugu kwa Waislamu. Je, nini maoni ya wananchi mtandaoni? Nako mtandaoni watu wametoa maoni yao mengi yakionyesha Waislamu wamechoshwa na ngonjera. Wanatamani kuona mashehe wameachiwa huru na wanaungana na familia zao. Anaitwa Husna Muhammad anasema, mie nahisi watolewe haki itendeke, kwani kama kukaa ndani ishachosha na washakaa ndani miaka mingi. Mungu atahukumu dhuluma wanayofanyiwa na iko siku watatoka. Jumanne Ngolwe anasema, kila siku maneno yale yale. Sasa hakuna mnachotaka isipokuwa kugawa Waislamu pamoja na Watanzania. Kaini nao hao mashehe wetu mpaka amri ya Allah iwakute, maana hakuna mnachongoja kuachia mashehe wetu, bali mnangoja hukumu kutoka kwa Allah. Profesa Mudi anasema, mimi najiuliza toka lini ofisi ya Mufti kuongelea kuhusu kesi ya Uamsho? Mwongeaji na mtetezi wa Uamsho ni Sheikh Ponda na mbunge aliyekufa wa Konde Sheikh Khatib na wengine wachache. Hao ndio tuliowasikia tokea mwanzo wa kesi. Nyinyi mlikuwa wapi? Alihoji Mudi. Musa Juma anasema, nadhani tukiandamana kwa amani mashehe wetu watatoka. Tukitegemea hizi bla bla hatutafanikiwa, alisema. Jafali Wibonela anasema, sio kusema busara itumike bali haki itendeke. Dhulma popote ni tishio kwa haki mahali popote. Mwisho wa wiki hii, Katibu wa Mufti wa Zanzibar Khalid Ali Mfaume alitoa kauli juu ya sakata la Uamsho.
Kwa sababu ya nchi yetu kuwa na amani na umoja, basi nadhani hata wale ndugu zetu ambao wako ndani hivi sasa, mashehe ambao wako ndani hivi sasa kwa muda mrefu sasa umeshapita. Sasa ushauri wangu mimi nilichokuwa ninakiona, ikiwa kama wale watu wataonekana kwamba wana hatia, basi muda umefika sasa wa kuweza kuhukumiwa ili wakafahamu na wakajua. Lakini kama itaonekana hawana hatia, ninachokiona mie busara itumike, busara itumike ili tuendelee kuishi katika nchi yetu hii, kila mmoja afurahie matunda ya amani na matunda ya utulivu na matunda ya mshikamano na matunda ya maelewano.
Mashehe wa Uamsho bado wapo magerezani jijini Dar es Salaam na shauri lao limeanza kusikilizwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Moja ya mabadiliko ya kesi yao ni kupungua kwa mashtaka kutoka kesi 25 hadi kufikia 11 baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania kufuta mashauri 14. Rais Mwinyi alifanya mazungumzo na viongozi mbalimbali wa dini visiwani humo, wakiwemo viongozi wa dini wa Kiislamu wakiongozwa na Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Kabi na viongozi wa dini ya Kikristo wakiongozwa na Askofu Dickson Kaganga ambaye ni katibu wa Umoja wa Dini mbalimbali visiwani humo. Rais Mwinyi aliwaeleza viongozi wa dini kuwa Wao ni watu muhimu na wanapaswa kuwa kitu kimoja na serikali katika kuendeleza na kuimarisha masuala ya kijamii, kiuchumi na maendeleo. Aliongeza kuwa serikali yake imedhamiria kuja na ajenda ya uchumi wa bluu kwa kuona kuwa Zanzibar imezungukwa na bahari na rasilimali nyingi huku ikizingatiwa kuwa ardhi iliyopo haitoshi. Naye Askofu Kaganga amempongeza Rais Mwinyi kwa hatua yake ya kutaka kuimarisha uchumi wa Zanzibar kwa kutumia rasilimali ya bahari. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Heavenlight Bomani wa FULLHABARI TV.